Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni mchezo wa kisasi, ni mchezo ambao Simba wanahitaji ushindi. Mchezo uliopita walipokutana na Kagera Sugar, Simba alipoteana kwa bao 1-0, bao la Hamis Kiiza Diego ambalo liliwanyong'onyesha wana Simba. Hivyo kuelekea mchezo wa hii leo majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, wao Simba wanakuambia kwamba ni mchezo wa kulipa kisasi. Huku pia kwenye ukurasa wao pale wameandika kwamba malipo ni hapa hapa duniani, kwa hiyo wanachokitaka ni ushindi pekee. Upande wa kocha Pablo Franco amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao unamruhusu zaidi kushambulia, ya maana kwamba anachohitaji zaidi ni kuweza kushambulia kwenye mchezo wa hii leo, na hiki hapa ndicho kikosi ambacho amekuja nacho. Upande wa golini kama kawaida, Aishi Manula. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Aishi Manula anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni beki ambaye yupo vizuri kweli kweli. Ukiwatazama mabeki wa kulia ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, basi Shomari Kapombe au unaweza kusema kwamba ni beki nambari 1 kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo hilo. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara anarejeshwa kwenye kikosi baada ya mchezo uliopita kutokupata nafasi. Kocha Pablo Franco akiwatazama Yanga kama wanataka kupoteza pointi hivi, hivyo anaendelea kujaza full nondo kwenye kikosi chake. Hivyo Mohamed Hussein anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, amerejeshwa. Wakati huo mabeki wa katikati Joash Onyango naye pia anarejeshwa kwenye kikosi. Mchezo uliopita hakuweza kupewa nafasi, tulimuona Pascal Wawa, lakini licha ya kucheza kwenye ubora, lakini Joash Onyango ni bora zaidi, hivyo amerejeshwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo kwenye eneo hilo la ulinzi hatakuwa peke yake, atakuwepo Henok Inonga. Henok Inonga anatajwa kwamba ni beki nambari 1 wakati ndani ya ligi ya Tanzania bara, ni kutokana na umuhimu wake ndani ya kikosi cha Simba. Ukimtazama namna ambavyo anakaba, unamtazama sasa hivi ndio amebadilika kabisa, anaendelea kutengeneza mashambulizi, ya maana kwamba ni beki wa aina ya kiutofauti zaidi. Hivyo moja ya sajili ambayo Simba waliweza kuinasa ambayo ni nzuri zaidi, huwezi ukaiacha, ya Henok Inonga. Wakati huo viungo wa katikati Jonas Gerard Mkude kwenye eneo lake amerejea, yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Ni kiungo ambaye unamtazama namna ambavyo anakaba, namna ambavyo anapiga pasi zake, utaona kabisa kwamba ni kiungo ambaye ana umuhimu wa hali ya juu sana. Wakati huo Mzamiru Yasin naye pia yupo kwenye eneo hilo hilo wakisaidiana na Jonas Gerard Mkude. Ukimtazama Mzamiru Yasin unaweza usimuone uwanjani kama hayupo hivi, lakini kazi yake anayoifanya ya kukaba, basi utaona tu kwamba huyu ni kiungo ambaye ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo kwenye eneo la viungo katikati, wakabaji watakuwa namna hiyo. Rally Bwalya maestro mwenye ubora wa hali ya juu, utamuona tu namna ambavyo akigusa mpira, namna ambavyo anatembeza, lakini wakati huo huo namna ambavyo anashambulia. Rally Bwalya yupo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi moja kwa moja ya kuweza kuanza, lakini tayari ni kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Lakini Kibu Dennis pembeni akitokea kulia, kazi ya Kibu Dennis tunafahamu namna ambavyo akishika mpira, namna ambavyo anang'ang'ania beki anapokuja kumkaba, utaona tu namna ambavyo Kibu Dennis anakuwa na utulivu wa hali ya juu zaidi. Hivyo Anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Michezo miwili iliyopita ameweza kufunga yote, hivyo mchezo wa hii leo atakuwa anatamani kufunga ili aendelee kusogea sogea hivi. Kwenye mpira lolote linatokea. Akifunga mfululizo baadaye tunamuona yupo namba 3, baadaye unamuona namba 2, baadaye unakuta huyo namba 1. Bwana mdogo Peter Banda, Wonder Kid kutoka nchini Malawi, ameaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kushoto. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, namna ambavyo akishika mpira, lakini namna ambavyo amekuwa akitengeneza nafasi. Hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Papa John Raphael Bocco kwenye eneo la ushambuliaji, goli kali, goli la kideoni mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, huenda ukawa unamrejesha kwenye hali ya kujiamini. Na kocha Pablo Franco ameona sasa, John Raphael Bocco, hebu shikilia kijiti hicho, wewe tayari hali yako ya kujiamini inarejea. Wewe si mshambuliaji kukaa nje mara kwa mara. Hivyo amepewa nafasi tena aonyeshe kile alichonacho, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar. Nirejee Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Enoch Inonga, 5 Joash Onyango, 6 Jonas Gerard Mkude, 7 Kibu Dennis, 8 Mzamiru Yasin, 9 John Raphael Bocco, 10 Rally Bwalya, 11 Peter Banda. Kwa kikosi hicho, je, Simba watatoboa mbele ya Kagera Sugar au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.